Channel yangu, channel pekee ambao unapata nafasi ya kujifunza muziki kwa ujumla, lakini zaidi unapata nafasi ya kujifunza acoustic, yani gitaa. Na leo tunakwenda kujifunza tutorial ama naweza kusema mafunzo ya gitaa. Na kabla ya kwenda kujifunza, basi ningependa kuambia mambo machache ambayo yanaweza kukusaidia wewe tokea mwanzo unaanza safari yako mpaka unamaliza. Lengo au dhumuni la channel hii ni kukuwezesha wewe ambaye una idea kidogo ama haufahamu kabisa nini maana ya gitaa ama hujawahi kuliona ama unataka ama una lengo la kujifunza, kukusaidia kukuwezesha kujua tokea mwanzo mpaka utakapokuja kuwa umeiva, utakapokuwa fundi kabisa. Kwanza tunakwenda kuwa na series ambayo kwa yule ambaye anaanza ama mwenye idea ama tayari ana ujuzi, kuna baadhi ya vitu utakwenda kujifunza wewe mwenye ujuzi, ama wewe ambaye huwezi kabisa, basi tokea mwanzo nitakwenda kukuongoza mimi mwalimu wako mpaka utakapokuja kuwa fundi na mpaka utakapoiva kabisa. Nilichokipiga hapo mwanzoni kama ambavyo unaona sio miujiza wala sio maigizo, ni wewe mwenyewe unaweza ukapiga, kwa sababu gitaa linahitaji mazoezi mengi. Gitaa linahitaji mazoezi na unaweza ukafanikisha, na yako mambo mengi mazuri sana ambayo wewe kama mwanafamilia wa channel hii utakwenda kujifunza na I hope utaenjoy sana. Kwambia kwamba gitaa linahitaji uvumilivu kidogo, lakini naamini mazoezi sana ndio yanachangia wewe kuweza kufanya vizuri na kuweza kuiva na ukawa fundi. Kwa kuanza leo tutakwenda kuangalia baadhi ya mambo ambayo tutakwenda kujifunza. Kikubwa ninachokuomba ni ku like, subscribe channel hii ili video nyingi zinapokuja au series hii inavyoendelea uweze kupata mambo mengi mazuri uweze kujifunza, na safari yako basi ya kujifunza gitaa ikapate kuwa ni njema na ni nzuri kabisa. Na nitakwenda kukuchambulia baadhi ya vitu ama vitu ambavyo tutakwenda kujifunza tokea mwanzo wa series hii ya kujifunza gitaa mpaka mwisho. Cha kwanza tutakwenda kuangalia nini maana ya gitaa. Wengi tunafahamu, wachache wetu ndo hawajui gitaa ni kitu gani. Wengine hawajapata nafasi hata kuona gitaa kwa ukaribu. Lakini nitakwenda kuelezea nini maana ya gitaa, tutakwenda kuangalia parts za gitaa, gitaa limeundwa na vitu gani. Gitaa ili litoe mziki linatakiwa liweje, sifa za gitaa bora, aina za magitaa, vyote hivi tutakwenda kuvifahamu ndani ya channel hii. Kikubwa ni kustick around, kikubwa ni kusubscribe, kubonyeza notification hiyo alama ya kengele hapo chini, ili kila tunapopost video, tunapo upload video, basi uweze kupata update zote na uweze kupata video zote zitakazokuwa zinakuja. Kingine tutakwenda kujifunza kodi. Chords kwa ajili ya chords tutaelekezana. Kuna wengine wanazifahamu, wengine ndio hivyo safari yao inaanza. Chords ni vile vitu ambavyo yaani zile ni utaelewa nini maana chords. Usijali, utaelewa tu. Kikubwa tu elewa kuna chords kwa sasa. So utaenda kujifunza chords, ziko nyingi sana, zaidi ya kodi 500, ziko nyingi sana. Gitaa ni pana, gitaa ni pana. Kwa hiyo utaenda kujifunza kadri ambavyo nitaweza kukuongoza na nitaweza kukufundisha, utazifahamu nyingi zaidi. Nyingi nyingi sana. Kwa hiyo utajifunza kodi, then utajifunza namna ya kuhama kutoka kwenye kodi moja kwenda kwenye kodi nyingine. Utajifunza namna ya kuconnect mizunguko ya kodi kutoka kodi moja kwenda nyingine hivyo. Nitakupa tips ama nitakupa siri nyepesi kwa ajili ya kuweza kushika kodi ili ziwe zinasikika vizuri, ili gitaa lako leo linasikika vizuri, ili hata mtu akiwa mbali huko akikusikia umepiga basi ajue yule amepiga ni fundi na anajua. Vitu vingine ambavyo tutakwenda kujifunza basi ni zile ni tekniki, naweza nikasema ni tekniki ambazo zitakufanya wewe upige gitaa mpaka mtu ashangae kwa utofauti tofauti na wengine ambao wanapiga. Zipo tekniki nyingi sana sana ambazo zitakusaidia wewe mwanafamilia ambaye unatamani ama unawiwa kujifunza gitaa. Zote hizo utakwenda kujifunza hapa ndani ya Vibe Music. Na kitu kingine utakwenda kujifunza nyimbo nyepesi nyepesi, zile nyimbo ambazo zinatumia kodi chache zaidi ili uweze kupata. Unajua unavyojifunza gitaa, kuna ile unajua kuna kitu fulani unakuwa unatamani kukifahamu, unatamani labda nipige wimbo fulani, lakini Kwa sababu ndio unakuwa unaendelea kujifunza, basi inakuwa ni ngumu. Lakini sasa mimi nitakuongoza kukupa baadhi ya nyimbo ambazo wewe mwenyewe zingine unazifahamu, zingine huzifahamu, utazifahamia hapa. Itakuwa rahisi kwako kuweza kukuongoza. Na nitakupa mazoezi mengi mengi ambayo yatakusaidia wewe kama mwanafamilia, wewe kama mpenzi wa acoustic guitar. Na hayo ni baadhi ya mambo machache ambayo utakwenda kujifunza ndani ya series hii, kwa yule ambaye anaanza mwenye idea, hata yule ambaye tayari ameshakuwa fundi. Ya, kuna baadhi ya vitu unajua kwenye kujifunza gitaa kuna namna tofauti ya kujifunza. Unaweza kaa nilijifunza hivi, wewe ukajifunza hivi, lakini yote lengo letu ni hivyo, kuenjoy mziki na kila mtu aweze kupiga gitaa. Kwa hivyo hata wewe unaweza, kuna baadhi ya vitu ukavichukua, ukashare idea, ukazichukua hivyo, basi ukaendelea kuenjoy muziki kwa ujumla. My name is Dave. Dave, unaweza kuniita The Vibe, The Vibe Guitar, unaweza kuniita The Vibe Magita, The Vibe Manyuzi, yote majina yana apply. Na nina experience, naweza kusema nina uzoefu wa miaka 5 kwenye upigaji wa hili gitaa na ninalifahamu. Na nikuhakikishie tu tokea mwanzo wa safari yangu ya gitaa, ilikuwa ni changamoto kwa sababu gitaa ni kifaa fulani hivi ambacho kwa kweli kinavutia kwa kukiona, lakini wakati unaanza kujifunza kuna namna fulani hivi unaweza ukamuona mtu anapiga ukasema mbona kama ni rahisi, lakini ukichukua wewe ukapiga ndio utagundua kwamba kumbe kunahitaji ufanye mazoezi mengi. Kwa hivyo nilipata gitaa langu nikiwa sijui chochote. Huu ni ushahidi ambao na kuhakikishia. Nilikuwa sifahamu lolote, lakini baada ya kulichukua, kwa sababu kulikuwa kuna ile nia au passion ya kujifunza, basi nikafanikiwa kujifunza. Ndio hivyo kama unavyoniona, na leo na wewe sasa na kuongoza ili uweze kujifunza gitaa. Na kwenye safari ya kujifunza pia kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatokea. Sometimes watu wanakucheka vile, unajua unapiga lakini wanakucheka kwa sababu muda mwingine mtu anakuambia wewe mbona unatupigia kelele bwana? Lakini yote hiyo, hayo yote sasa kwa upande wangu mimi alikuwa ananipa, unajua hasira. Hasira kwa nini sasa wananisema mimi vibaya. Kwa hiyo ilikuwa inanipa hasira ya kuendelea kupambana, kujifunza, kujifunza siku baada ya siku, lakini mpaka leo unavyoona at least tumesogea, tuko maeneo fulani. Kingine ambacho ningependa kukwambia, usikate tamaa, manake the way ambavyo unaendelea kupambana. Siri ya gitaa, labda nikupe tu siri ya gitaa moja ni kwamba wakati unaendelea kupractice kila siku, ni vile ndivyo unapata nafasi ya kulizoea gitaa, linakuzoea na wewe unalizoea. Kwa hiyo unajikuta hata siku sasa unaweza ukapiga hata ukiwa umefumba macho, na ukuhakikishia kabisa inawezekana. Umeme ukikatika sio lazima eti usubirie uwake ama utumie tochi ya simu uweze kupiga, unaweza ukapiga tu hivyo hivyo na watu wakaendelea kuenjoy, wakaendelea kufurahia burudani. Kwa hiyo nikuombe tu tena nikwambie usisahau ama subscribe, hata utumie wakati huu kusubscribe hapo chini, bonyeza like, bonyeza alama ya kengele, series za video zitakapokuwa zinakuja nyingi uweze kuzipata. Share video hizi kwa wale wanafamilia ambao wanapenda gitaa, wanapenda acoustic, wanapenda mini muziki wa gitaa, ili video hizi ziwafikie, ili basi hii elimu iwafikie watu wengi zaidi na muziki tuendelee kuenjoy. Lakini zaidi ningependa tu kukwambia kwamba channel hii ipo mahususi kwa ajili ya kujifunza acoustic, lakini pia ni mambo mengi mazuri sana yanakuja, nikuhakikishie mengi mazuri. Kwa kikubwa ni kustick around, ni kustick around. Hivyo nikuombe usichoke kuendelea kutufuatilia, usichoke kuendelea, usichoke, usichoke. Hapa ndipo machimbo ya muziki yanapopatikana. Ujuzi wote unahusiana na masuala ya gitaa utaupata ndani ya channel hii. Kikubwa tunakwenda kuanza safari yetu. Wewe ambaye unatamani, ulikuwa unawiwa, lakini kikubwa cha kukukumbusha ni kwamba kama hauna gitaa, jitahidi kutafuta gitaa. Magitaa yapo madukani yanauzwa na ni bei affordable kabisa, bei ambazo unaweza ukajichanga na ukalinunua. Na njia rahisi ni hivyo, ukishanunua gitaa manake inakuwa rahisi wewe mwenyewe inakuwa rahisi kujifunza, manake unaweza ukaamka hata usiku hata asubuhi ukapata nafasi ukachukua gitaa lako ukajifunza, unaona, ukajifunza. Kwa hiyo inakuwa rahisi kidogo, tofauti na vile ambavyo labda mtu ana gitaa unaenda kuazima. Yeah, sometimes anakuambia mimi nalitumia, unaona eh?
Kwa ukilipata la kwako inakuwa rahisi, na hata kuzifuatilia hizi video ambazo tunazitoa inakuwa rahisi. Unaangalia video yako unajifunza kwa sababu unalo. Mpaka hapo sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video nyingine, lakini nakuomba wewe mwanafamilia usisahau kusubscribe, usisahau kushare video hii ili wengi wanaopenda muziki, wanaopenda acoustic iweze kuwafikia na kila mmoja aendelee kuenjoy na kufurahia muziki. Mpaka wakati mwingine, cheers.